Anauliza muulizaji kwa kusema mume amemwacha mkewe talaka mbili kwa pamoja, na akamwambia vile vile ikiwa hajamrejea baada ya miezi mitatu basi atakuwa amemwacha talaka nyingine. Nini hukumu ya swala hili? Na mpaka sasa hajamrejea, muda umeshafika mwaka mzima. Nini hukumu ya kisheria? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. At-talaqu shara'ahu Allahu ta'ala bikayfiyatin wa tariqatin muayyana, kama qala subhanahu wa ta'ala, at-talaqu marratan. Talaka ni jambo ambalo sheria imeweka utaratibu na namna yake kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, na ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba talaka ni mara mbili, kwa maana talaka ambayo mume anaweza kumrejea mkewe ni talaka ambayo inakuwa kwa idadi mbili, lakini kila moja kwa mara tofauti, yani moja ikilazimu tena ndiyo ikafuata nyingine moja, zisiwe mbili pamoja. Kwa hiyo talaka hii ya mbili kwa pamoja au tatu kwa pamoja, hii ni talaka ya bid'a. Ya'thamu fa'iluhu wa yaqa'u dhalika at-talaq ala al-qawli as-sahih al-mu'tamad alayhi. Talaka hiyo ni talaka ya bid'a, ya uzushi katika dini, na juu ya hayo mwenye kufanya talaka namna hiyo anapata dhambi na talaka inakuwa imepita tayari, kwa maana imesihi na dhambi anapata. Kwa hivyo talaka mbili zimetokezea kuwa mbili katika hukumu kwa sababu ametamka mbili kwa pamoja, na ile ya tatu imeshakuwa tayari talaka kwa sababu ilikuwa ni talaka muallaq, ilikuwa ni talaka ya kutundika au ya kutundikwa, kwamba na ikipita au ikifika miezi mitatu hajamrejea, basi talaka nyingine ya tatu. Na sasa imefika mwaka mzima hajamrejea, kwa hivyo bila shaka miezi mitatu imeshapita, kwa hivyo talaka imeshapita tayari. Na wazaujatu laysat lahu, na mke si mkewe tena. Faqad banat minhu bainunatan kubra, mke huyo atakuwa tayari ameshakuwa mbali na mumewe kwa kihukmu, tena umbali mkubwa kiasi ambacho haruhusiki tena huyu mume kumrejea mkewe rejea kawaida, hata tankiha zawjan ghaira, mpaka itokezee yule mke aolewe na mume mwingine, wayadkhula alaiha, na yule mume pia aje kumwingilia. Kisha ikitokezea ayufariqaha, kisha ikatokezea yule mume kumwacha yule mke tena, talaka ambayo pia naye hawezi kumrejea, ndipo tasihi kwa mume wa kwanza kwenda kumposa, fayakhtubuha min jadidin inshaa wa inshaat aidan, atamposa kwa mara nyingine kwa kuanza ndoa mpya ikiwa atataka yule mwanamme, na pia ikiwa mke huyu atataka kufanya tena ndoa mpya. Kwa hivyo kwa sasa hakuna ndoa baina yao, na mke yuko katika eda, akamaliza eda yake bila shaka, isipokuwa tu kwa sababu hakukusudia kubakia katika eda tokea mwanzo, yakasubiri tu kwa kuwa alikuwa hajui, atahesabu eda yake sasa kwa kuanzia pale alipojua hukumu ya kwamba yeye si mke. Japo pia kuna kauli kwamba eda yake itakuwa imeshakwisha kwa kuwa miezi ya eda ishapita tayari, lakini eda pia ni ibada, inahitaji nia. Kwa hivyo lazima akusudie ndipo aanze kukaa muda wake wa eda, ambayo itakuwa ni kupata ada tatu za mwezi au kupata miezi mitatu kamili ikiwa yeye hapati ada ya mwezi. Wallahu ta'ala alam.